Guys, welcome to my YouTube channel again. It's your girl Shillah Bianca. Remember to subscribe, comment and share, okay? Niliwaambia nitaendelea kuwafunza funza tu 1 2 3 hapa na pale, ile ambayo ninajua na ile ambayo sijui pia nitajifunza pia mimi nijue ili nije niwafunze pia. So leo nitakuwa nawafunza zile basic Arabic, yani yale maneno ambayo Mwarabu lazima ayatumie kila saa ama kila siku. Nitakuwa nawafunza tu one by one kidogo kidogo tu. Kwa wale newcomers, mimi sifunzi wale watu ambao wamekaa huku. Nawafunza wale newcomers. At least wajue kitu kidogo, wakija wasije waka yaani wanaambiwa kile kitu ambacho ni rahisi kujua, kitu ambacho mimi ningewafunza alafu wakaambiwa wakawa wajui. Hivyo kitu cha kwanza nitakufunza salamu. Salamu za Waarabu wanasalimiana kama tu Kenya, kama Kiswahili. Nitakufunza tu zile yani ndo mtu ashike haraka, yule mtu ambaye hajaenda shule, yule mtu ambaye hajasoma bado anaweza shika, na yule ambaye pia amesoma anaweza akashika. Kwa hivyo salamu zile ambazo zinatumika sana ni hiyo salamu alaikum. Ndio hivyo ndivyo ambavyo Waarabu wanasalimiananga, salamu alaikum. Alafu utajibu wewe mwenyewe utasema alaikum salam. Yes. Kitu cha pili ambacho wanatumia sana pia ni hili neno tal. Tal kwa Kiarabu, kwa Kiswahili inamaanisha kuja. Neno ambalo wanalitumia sana, sababu utakuwa umekaa mahali utasikia wakisema Salma, tal. Tal inamaanisha kuja. Ni kama tu venye Kiswahili, kwa Kiswahili mtu anaweza kukuita kwa mfano Salma, njoo. Kwa hivyo kwa Kiarabu tunasema Salma, tal. I hope umenishika hapo. Neno la tatu tutajifunza about jib. Neno la Kiarabu linamaanisha jib. Jib inamaanisha leta. Jib inamaanisha leta kwa Kiswahili. Kwa mfano unaweza ambiwa Salma, jib, jib hadha. Yaani Salma, nipatie hiki. Jib inamaanisha leta. Neno la nne ambalo ningependa kukufunza ni neno ambalo linasema shufi. Shufi. Shufi kwa Kiarabu inamaanisha, yani neno shufi la Kiarabu kwa Kiswahili linamaanisha ona ama angalia. Utasikia Mwarabu saa zingine anakuambia shufi hadha, yani angalia, angalia hii. Shufi hina, angalia hapa. Neno lingine ambalo nitakufunza, neno la Kiarabu ni neno baba. Baba kwa Kiswahili ni baba, kwa Kiarabu pia ni baba. Mama kwa Kiswahili ni mama, kwa Kiarabu bado pia ni mama. Ni sawa? Haya, mtoto kwa Kiarabu anaitwa nunu. Mtoto kwa Kiarabu, kwa Kiswahili ni mtoto, kwa Kiarabu anaitwa nunu. Nadhani nitakuwa mwalimu mzuri. Najaribu tu. Acha nione kama nitakuwa mwalimu mzuri. Na remember to subscribe guys. Msubscribe na mshare hii video ifikie watu wengi ndio tuweze kufanya videos mingi. Number 8 nitawafunza about hadha. Hadha. Hadha inamaanisha neno la Kiarabu kwa Kiswahili linamaanisha hii ama hiki. Kwa Kiswahili inamaanisha hii ama hiki. Hadha, shufi hadha, hona hii ama hona hiki. Ni sawa. Neno lingine ni ambalo Waarabu wanalitumia sana, hili neno linatumika sana. Sorry guys, hili neno linatumika sana na Waarabu wote, utasikia wamelitumia hizi yani kama aongee afu akose kutumia hili neno, ni neno yala. Neno yala. Yala I think inamaanisha come on. Sijui kwa Kiswahili inamaanisha come on, come on, come on. Come on kwa Kiswahili inamaanisha sawa ama twende. Huwa inamaanisha kitu kama hiyo, twende, kama twende hivi. Huwa inamaanisha hivyo. Ama labda kama yani kwa mfano amekwambia ufanye kitu alafu ukasimama simama kidogo, utasikia anakuambia yala. Ama kama mnataka kuenda mahali mkajipanga panga hivi kidogo, utasikia wanaitana wakiambiana yala yala. Yani utaitwa kama kwa mfano mimi huitwa Salma, utaambiwa Salma yala.
Yani twende, inamaanisha twende. Umeshajipanga panga, labda ulikuwa unataka kwenda mahali, utaambiwa hivyo, unavaa abaya, unaambiwa yala. Neno lingine ambalo nitakufunza ni sura. Neno la Kiarabu ni wanasemanga sura. Sura ni neno la Kiarabu. Kwa Kiswahili linamaanisha haraka. Sura sura, yani haraka haraka. Utasikia Waarabu wanapenda kulitumia sana ukiwa mtu mgeni, utasikia wanalitumia sana hilo neno sura. Wanalitumia sana hilo neno, yani kukuharakisha kufanya kazi. Au utasikia amekuitisha kitu. Kuitisha kitu alafu utasikia anasema sura, yani uharakishe ufanye haraka. Haya, neno lingine ni binti. Binti kwa Kiswahili ni neno la Kiarabu ambalo tukilibadilisha lije kwa Kiswahili, binti, ukitaka kusema binti kwa Kiswahili ni mtoto wa kisichana. Mtoto wa kiume anaitwa walid. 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 Walid kwa Kiarabu. Kwa Kiswahili anaitwa mvulana. Mvulana. Kwa Kiarabu walid. I think mmenipata hapo vizuri. Neno lingine ambalo Waarabu wanapenda saa zingine kutumia ukiwaudhi, wanapenda sana kutusi mtu nalo, ni majinun. Majinun neno la Kiarabu. Ukija kwa Kiswahili linamaanisha wazimu. Ni wazimu yani majinun, hadha majinun. Hadha shagala majinun. Ukisikia wamesema hadha shagala majinun, ndio wanamaanisha yani yule huyo mfanyakazi ni majinun. Neno lingine ambalo ningependa kukufunza ni shagala. Shagala ni, ukisikia kusema shagala, shagala ni wewe mfanyakazi wa nyumba. Shagala huwa inamaanisha mfanyakazi wa nyumba, unaitwa shagala. Shagala. Nadhani umenipata. Neno lingine ambalo nitakufunza kuhusu ni sabuni. Kwa Kiarabu tunasema sabuni. Kwa Kiswahili tunasema sabuni. Kwa hivyo hiyo haina tofauti hiyo, nadhani mtashika kwa haraka. Hiyo sioni kama itawashinda, mtashika kwa haraka hiyo. Sabuni. Haya. Kuna neno lingine mufuta. Mufuta. Mufuta ni funguo. Mufuta ni funguo. Ni neno la Kiarabu ni mufuta, kwa Kiswahili ni funguo za mlango, yani keys. Keys. I hope you know keys za mlango, funguo za mlango. Nipe funguo za mlango. Jibi mufuta hagbab. Mtu akitaka kusema nipe funguo za mlango atasema jibi mufuta hagbab. Mlango ni bab. I hope mnanipata vizuri. Haya, kuna neno lingine malaga. Malaga kwa ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili linamaanisha kijiko. Nadhani mtanipata vizuri. Kwa Kiswahili linamaanisha kijiko. Utasikia anasema jibi malaga. Jibi malaga. Nipe kijiko. I think mnanipata vizuri. Sufuria. Sufuria kwa Kiswahili. Kwa Kiarabu ni gidr. Jibi gidr. Gidr ni sufuria. I hope mnanipata vizuri. Gidr ni sufuria. Haya, kuna sahani. Sahani ni sahani tu. Sahani ya Kiswahili. Kwa Kiarabu sahani. Hapo nadhani imenishika vizuri. Jibi sahani, nipe sahani. Hiyo ni rahisi hiyo, kila mtu atashika. Haya, kuna kitu ambacho kinaitwa batania. Batania ni blanketi. Ni blanketi kwa Kiarabu. Kwa Kiarabu ni batania. Kwa Kiswahili sijui ndio hiyo blanketi. Kiswahili nacho kigumu. I think ni blanketi by the way. Sio ni kana nakosea. Ni blanketi, but nikisema hivyo kila mtu atanipata blanketi. Alafu kuna futur. Ukisikia Mwarabu amekuambia ametamka neno futur. Futur inamaanisha breakfast. Hapo mnanipata vizuri. Futur inamaanisha breakfast. Haya, kuna sukar. Sukar ni sukari. Sukari tu ile ya kawaida ambayo mmejua kule Kenya. Ile sukari ya kawaida tu ambayo tunaitumia kwa chai huko Kenya. Ndio hiyo bado inaitwa tu sukar. Sukar huko Saudi. Haya, kuna kitu kingine ambacho kinaitwa mele. Mele ni chumvi. Mele, mele kwa Kiarabu. Kwa Kiswahili tunasema chumvi, jibi mele. Kwa Kiarabu ni mele, kwa Kiswahili chumvi. I think hayo ndio yenye nitawafunza kwa leo. Penye mtu hajashika unaweza ni comment, andikia hapo comment section, narudia tena. Nafanya video nyingine narudia. Na remember to subscribe guys, share and comment. Na mjue nawapenda sana.
Endeleeni kunitia morali kwa kusubscribe to support me guys, na itakuwa vizuri.